We are not interfering with anything. We have a 10-point agenda. We have come together in a broad-based manner to work with the government, but we are still in the opposition. And we want you, we respect Musalia. Musalia was the chief campaigner for Raila in 2017 elections. And we want to work together for the benefit of our people. Let us work together. Honorable Osotsi, let us not leave it to Musalia. Let us also try to bring it together, whatever that 30% was. Let us try to bring it together, because by stressing that we still want that 30%, if it doesn't come, so what? So let us work together and let us move on. Let us move on. 2027, we shall discuss it when we reach there. You don't cross the bridge before you reach the bridge.
Asante.
We'll cross it when we reach there.
Lakini nataka kuomba ndugu yangu mzee mwenye ananishika mkono parliament, Baba Oburu, naomba uambie baba, sisi hapa nimekuwa Homa Bay, nimeona viongozi wote wanasema 2027 wako nyuma ya William Samoei Ruto. Lakini mkija hapa kama ODM mnaambia Sifuna aseme sisi tuko opposition. Sasa hawa watu wako wanapotoshwa, hawataki kuitisha president hapa alete maendeleo, kwa sababu wanafikiri bado wako opposition, wakipotoshwa na Sifuna na Osotsi. Sasa Osotsi amekuwa vizuri, ameenda kuimprove. Lakini sasa Sifuna tunaomba mfute yeye ama ageuze mwenendo. Tunataka raundi hii watu wa Vihiga wakuje waende State House walete mifugo mali hapa kama nyinyi. Namna hivyo. Kwa sababu Homa Bay president alipata kura 3,000 peke yake, na kufikia sasa hii ameongeza bilioni 10,000. Siaya president alipata kura kabla 10,000 sijui, lakini amepata more than 5 billion na anaendelea kuongezeka. Hapa Vihiga mlipata 25% na sijaona president akileta mali hapa, kwa sababu nyinyi mnadanganywa, mseme mko opposition na Sifuna na mnakataa kuleta president hapa. Mchange mwenendo wenu na mlete president hapa kupitia Prime Cabinet Secretary. Tunataka president akuje hapa tuone kapu ya maendeleo. Mungu awabariki.
Hii mchezo hata mimi nashindwa MCA unaongea mambo ya Kalonzo. Kalonzo ni nani Kenya hii? Kalonzo ni mtu ako kwa hewa, haelewi mambo, hata hajui serikali itaundwa lini, hata hajui mambo itapangwa namna gani. Ukisimama mbele ya watu mheshimiwa, usikuwe unaongea maneno ya mtu kama Kalonzo, ongea maneno ya Raila, ongea maneno ya Musalia na unaongea maneno ya Ruto. Hawa ndio watu tunataka tusikie wanasema nini.
Broad best.
Analetea sisi vitu kama hiyo.
Broad best.
We cannot allow watu ambao wameshindwa kupanga na kupanga serikali kukuja kutuletea mchezo. Huyu Musalia alituambia tufuate Ruto. Tukafuata Ruto, tumepata Prime Cabinet Secretary. Alafu hata mkaona ndugu yetu mkubwa mwenye tulipigia kura hapa mingi, yeye pia akapitia nyuma akaingia kwa broad based. Kwani nyinyi mnafikiria sisi ni wajinga? Wewe Musalia, fanya kazi, sisi tutakupatia ile support unataka, na kama iko mambo ingine hapa nyumbani tutapanga moja kwa moja. Wewe mahali umefika, hatujawahi kuguza mtu hapa Uluyani kufika hapo, na hatuwezi kukubali uondoke hapo tu, kwa sababu mahali umefika ni mahali ambapo inastahili sisi tukujenge, na tutahakikisha ya kwamba kama watu wa jamii hii tunaendelea kukaa nyuma yako kuhakikisha ya kwamba tunakupatia ile political support ambayo unahitaji kama kiongozi katika nchi hii na pia kama kiongozi kutoka hapa. Kila mtu mambo yakifanyika kwake anakumbuka nyumbani. Kuna mtu alikuwa anatoka Bulawayo, alikuwa anaitwa John Bosco. Alikuwa anaimba akisema hakuna mtu wa kusema kule kwetu ni kubaya, watu wote mpaka wazee wanalia mpaka kwao. Hata mbio ikitoka hapa saa hii Orengo atakimbia akienda Siaya. Hata mambo ikifanyika mbaya saa hii Mutula Kilonzo utakimbia ukienda Ukambani. Na wewe Musalia pia hata kikiumana utakimbia ukirudi wapi? Hapa nyumbani.
Hapa tuko.